Bismillahir Rahmanir Rahim. Kabla ya yote tuikumbuke aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuisome aya hiyo, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Maana ya aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuseme, e Mungu tusamehe sisi, rabbana ighfir lana, e Mungu tusamehe sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, na wasamehe ndugu zetu, yani wazee wetu na ndugu zetu ambao wametutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usiweke katika nyoyo zetu chuki yoyote kwa watu waumini waliotutangulia, yani tufanye tuwe tunawapenda na kuwakumbuka na kuwaombea dua. Rabbana innaka raufur rahim, ewe Mola wetu wewe ni mwingi wa huruma. Kwa sababu hiyo, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na washirika wake wa mambo ya dini hapa nchini wameamua kwa makusudi chini ya uongozi wa Sheikh na Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Doktor, wafanye kitu hiki cha kuwakumbuka mashekhe wote wa Tanzania ambao wameweza kutoa mchango mkubwa wa kidini na kuifanya dini ya Kiislamu Tanzania ienee na iwe na nguvu katika kila mahala. Na wao hao hatimaye wakaweza kuanzisha mwaka 1968 kulianzisha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ambayo inaitwa BAKWATA. Hawa wazee kwa hayo na mengine walioyafanya, manake Uislamu tumeukuta, lakini waliotufanya tuukute ni hao wazee mashehe wetu. Tumekuta misikiti mbalimbali ambayo ya zamani sana imesimamiwa na hao. Tumekuta madrasa mbalimbali, ukienda Tanga unaikuta Tamta, Shamsul Maarif na nyingine Zaharau na Mawa, zote zile zimeanzilishwa na hao mashekhe. Sasa kwa juhudi hizo walizozifanya katika nchi hii, na sio mikoa hiyo tu niliyotaja, bali mikoa mingine mingi, ukienda Iringa, ukienda Songea, ukienda unakuta madrasa za Kiislamu ambazo zimeanzishwa na wazee wa Kiislamu. Kwa juhudi hizo na harakati hizo walizozifanya, Mheshimiwa Mufti akaona hapana, hawa watu wanastahiki kukumbukwa. Ikiwa wakati mwingine watu katika upande wa mambo mengine wanawakumbuka watu wao na kuwaenzi kwa kuwataja na kutaja shughuli zao walizofanya katika wakati wao, inabidi sisi lazima nasi kwa hawa wazee ambao walioamirisha Uislamu katika Tanzania wakumbukwe na waenziwe kwa haya walioyafanya wakati wote huo. Na hichi kitendo leo alfajiri kimezinduliwa kwa wale ambao wamezikwa eneo hili la Dar es Salaam, wametembelewa wote wao na waliolala nao pamoja katika maeneo hayo, wamekwenda kutembelewa, kuzuru na kutolewa salamu. Lakini pia jambo hili leo usiku tutakuwa na itikafu maalumu hapa ya kumwomba Mwenyezi Mungu salama na amani na utulivu. Kwanza nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu, lakini pili, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu azidi kumpa uono, azidi kumpa nguvu na afya, azidi kuwa na utulivu huu ambao alio nao, kwa sababu yeye anafanya kazi kwa utulivu wa hali ya juu sana na anafanya kazi kwa umakini wa hali ya juu sana, ambao kila mwenye akili timamu anajua mama anafanya nini. Sasa kwa sababu hizo mama anastahiki kwa munasaba huu kuombewa dua, na hii nchi inastahiki kwa hali ilivyo iombewe dua, kwa sababu pia chaguzi za nchi hizi ziko milangoni. Kuna chaguzi za serikali ya mitaa na nini, halafu baadaye zitafuata chaguzi nyingine mwakani, itakuwa na uchaguzi wenyewe ule mkuu.
Katika mazingira haya lazima tumkimbilie Mwenyezi Mungu ili atusaidie kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani na utulivu, na watu wa dini wafanye dini zao kwa amani na utulivu, na upande wa watu wa siasa na wao katika shughuli zao za kisiasa wafanye shughuli zao kwa amani na utulivu, ili alhamdulillah wakati huo wapatikane viongozi wenye viti wa serikali za mitaa, wajumbe wa nyumba kumi wapatikane, kila mtu ambaye anayestahili kuchaguliwa achaguliwe kwa amani na utulivu na ule ustahiki alionao. Kwa sababu ya nini? Watu katika kuchagua lazima wasichague ovyo ovyo, wachague kwamba huyu anastahiki kuchaguliwa, mpaka itapofikia hata uchaguzi wa rais, basi insha Allah watu watazame kwamba masha Allah, kwa haya aliyoyafanya bi mkubwa anastahiki kuendelea katika kile kiti. Vile vile hilo lifanyike, na hayo yote yanastahiki, ili kufanyika kwake lazima kuwe na amani na utulivu. Mimi binafsi huwa ninasema nikiwa msikitini huko Manyema kwamba katika nchi yetu amani na utulivu ni kitu cha kwanza kabisa kuliko hata kuwepo msikiti. Kwa maana kama hakuna amani na utulivu hakuna haja ya kuwa na msikiti. Ili tuwe na msikiti na majengo ya ibada, lakini kwanza tuwe na amani na utulivu, halafu hizo nyumba za ibada zitakuwa na maana. Lakini kama hakuna amani na utulivu, nyumba zote za ibada hazina maana yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihama Makka kuhamia Madina kusiko msikiti, wakati Makka kauacha msikiti. Lakini kwa nini? Madina kuna amani na utulivu, ataweza kuendesha mambo yake vizuri. Kahamia mji ambao hauna msikiti na kahama mji ambao unao msikiti lakini hakuna amani. Makuraishi wanafanya ghasia na hakuna utulivu, watu wanateswa, akahama kuisumbukia amani. Wapi? Madina. Kwa hiyo amani kwanza kabla ya kitu chochote, utulivu kwanza kabla ya kitu chochote, halafu tena inakuja na, lakini pia watu wanasema oh, amani haipatikani ila kwa haki. Wallahi, pakiwepo na amani na haki itapatikana. Ikiwa amani na utulivu, hata hiyo haki hamwezi mkaiweka. Kwa hiyo lazima tulielewe hilo, na insha Allah tumpongeze sana Mheshimiwa Mufti kwa juhudi hizi na kwa maono haya aliyoyaona. Huyu ndiye mufti ambaye anastahiki kuwepo katika nchi ya Tanzania. Huyu ndiye kiongozi wa kidini ambaye anastahiki kutuongoza, na yeye ndiye anastahiki kufanya kila kitu kwa ajili ya kutuongoza, ukiachana na wale wanaoingilia ingilia katikati ya njia yake. Lakini ukweli ni kwamba huyu ndiyo mufti, huyu ndiyo kiongozi ambaye anastahiki kuwa kiongozi wa dini ya Kiislamu nchini Tanzania. Kwa hayo machache na mengine inshallah yatayokuja, ninawatakieni kila la kheri nyinyi waandishi wa habari, mfanye mambo yenu kwa ufanisi, kwa utulivu mkubwa kabisa, na muwe na afya, walau msiwe na mtetereko wowote, si wa mfukoni wala majumbani kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.